Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa neema na kibali. Tuko karibu kabisa kwenye hii siku nzuri ya neema na kibali mbele za Mungu. Haleluya. Napenda nikukaribishe mpendwa mtazamaji popote ulipo unaponitazama wakati wa asubuhi hii. Hiki ni kipindi kinaitwa Command Your Day hapa Chomozani. Tunabarikiwa na tunaendelea kuachilia neno la Mungu lenye nguvu na uweza kutokea mahali hapa. Siku ya leo utakuwa nami Joshua BM, nabii wa Mungu, ambaye Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya kizazi hiki ili tujifunze neno katika nguvu na uweza na ukuu wake. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda tuungane pamoja nasi kiroho na kimwili tuweze kujifunza neno hili katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tutakwenda kufanya maombi wakati huu, alafu baada ya kufanya maombi tutajifunza neno la Mungu. Then after the word of God tutakuwa na muda wa maombi pamoja. Glory to God. Basi popote ulipo unaweza tu kaomba pamoja nami wakati huu, connecting the spirit even as I'm praying in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Ninasema ni asante Mungu mwenye nguvu na uweza wote, Mungu usiyeshindwa na neno lolote wala jambo lolote. Ninasema asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya nguvu zako. Jina lako na lihimidiwe, wewe uketie katika mbingu za mbingu, wewe utawalaye unayeketi na roho zilizotubu na kunyenyekea. Bwana ubarikiwe wakati huu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukazungumze wakati huu kupitia mimi, ukanene neno lako la uzima kwa ajili ya maisha ya watu wako, kwa ajili ya nafsi hizi Bwana, ukaachilie uzima na afya ndani yao katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, unaweza ukachukua Biblia yako, fungue Biblia yako pamoja nami kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Glory to God. Yohana sura ya 15 mstari wake wa 16, na hapo ndipo kuna assignment yangu leo kwako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Oh, glory to God. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi, na niliwachagua kwa sababu natamani mkazae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. So leo nataka nizungumzie kitu cha tofauti sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumzie kwamba upo kwa sababu umzalie Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo kwa sababu umzalie Mungu matunda. Amen. Bwana asifiwe. Sasa wakati tunajifunza hili neno, kuna vitu nitakuwa naongea, natamani uweze kunifuatilia vizuri ili uweze kujifunza siku ya leo. Glory to God. Uweze kujifunza siku ya leo kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu, Yesu Kristo anazungumza kitu cha tofauti. Anasema sio sisi ama sio wewe Uliyemchagua, kwa sababu hauna kazi ya kumpa. Hauwezi ukamchagua mtu ambaye huwezi kumcontrol na kumpa kazi. So Yesu anasema yeye alituchagua sisi kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Ametuchagua na ametuchagua akatuweka mahali ili tuweze kumzalia matunda. Bwana asifiwe sana. Ametuchagua kwa kusudi maalum. So Mungu amekuchagua wewe hapa duniani. Hivyo ulivyo, Mungu amekuchagua wewe hapa duniani. Lengo na kusudi ni ili uweze kumzalia Mungu matunda hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Na hayo matunda yanapodumu, maanake yanapoendelea kustawi, hayo matunda yanapoendelea kuonekana, maanake unapozidi kuzaa matunda, unapozidi kuendeleza yale matunda yakazidi kuzaliwa kutoka kwako, maandiko yanasema yanakupa ability ya kuomba lolote utakalo. Glory to God. Ability ya kuomba lolote utakalo kwa jina la Yesu. Now, Biblia inapozungumzia kuzaa matunda katika hii sura, anazungumza kitu cha tofauti sana. Neno linalozungumzwa hapo ni neno la Kigiriki linaloitwa karpos. Karpos ina maana ya kwamba ni uwezo wa kitu kuzaliwa ama kuleta matokeo. Bwana asifiwe sana. Ni uwezo wa kitu kutengeneza matokeo katika roho. Bwana asifiwe sana. Iwe ni kazi, iwe ni advantage profit, yani ni uwezo wa kuzalisha kitu kutoka ndani yako wewe. Anaposema tuzae matunda, hakuwa na maana ya kwenda kufanya vitu nje ya wewe, bali anazungumza ndani ya wewe kuzaliwe vitu vya kimungu, kuzaliwe matunda ya Mungu. Nao ukienda kwenye kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 5, maandiko yanasema na tunda la Roho ni, Bwana asifiwe sana, upendo na mengine yakatajwa pale. Alipokuwa anazungumza katika hii sura ya Wagalatia, watu wengi wametafsiri ya kuwa alikuwa anazungumzia matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anazungumzia matunda ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Watu wengi tuna hiyo tafsiri, tumejifunza hivyo ni kwa sababu ya mafundisho, kwa sababu ya lack of knowledge. Kwa hiyo tumeelewa kwamba anazungumziwa pale ni matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini leo nataka nikwambie kitu. Alipokuwa anazungumza pale, hakuwa anazungumza matunda ya Roho Mtakatifu. Alikuwa anazungumza matunda ya roho yako wewe mwanadamu. Let me tell you something. Roho wa Mungu, Biblia inasema ya kuwa Yesu Kristo anazungumza, anasema baba yake ni mkulima. Bwana asifiwe sana. Na yeye anasema ya kwamba yeye ndiye mti ambao umepandwa na sisi ni matawi. Bwana asifiwe sana. Sasa matawi ndio ambayo yanazaa matunda. Glory to God. Matawi ndio yanayozaa matunda. Kwa hiyo Mungu Baba ametengeneza mazingira. Alivyotengeneza mazingira, Yesu Kristo akainuka kama mti mbichi. Glory to God. Kutokea katika mti Yesu Kristo matawi yakazaliwa. Yale matawi yanatakiwa yazae matunda. Bwana asifiwe sana. Sasa yale matunda yanapozaliwa ndiyo yanayompa mtu ability ya kumuomba Mungu lolote. Glory to God. Na ukirudi kwenye kitabu cha Wagalatia anasema na tunda la Roho ni upendo. Anapozungumza tunda la Roho ni upendo, maana yake ni kwamba asili ya roho ya mwanadamu imetokana na Mungu. Mungu ni upendo. Kwa hiyo asili ya roho ya mwanadamu lazima izalishe tunda linaloitwa upendo. Oh, glory to God. Lakini tukapata tafsiri ya kwamba Watu wengi wakafikiri Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu 9. Glory to God. There is nothing like the fruit of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kinaitwa matunda ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana matunda. Bwana asifiwe sana. Matunda yaliyopo, Bwana asifiwe sana, ni matunda ya roho ya mtu. Manake Mungu alipomtengeneza mtu, alimtengeneza mtu kwa mfano na kwa sura yake, kwa tabia na muonekano wa Mungu. Alitengeneza roho ya mwanadamu alafu akaiweka ndani ya mwili. Nao Mungu alipokuleta duniani, amekuchagua ukazaliwa duniani kwa makusudi, amekuhifadhi unaishi mpaka sasa kwa makusudi, upo katika hiyo kazi kwa makusudi, upo katika hiyo biashara kwa makusudi, upo katika hiyo ndoa kwa sababu maalum, upo katika hiyo mahusiano kwa sababu, na sababu iliyopo ni kuzalisha tunda la Roho, ni kuzalisha matunda ambayo yametajwa kwenye Wagalatia, yatakiwa yazaliwe kutoka ndani yako. Sasa kuwe na upendo, uzalishwe upendo ambao utakuwa na uwezo wa kukonveti mtu mwingine ajue kuna Mungu kupitia tabia ya Mungu ya upendo ndani ya mwanadamu, ambalo ni tunda sasa ndani ya maisha ya mwanadamu. Glory to God. Lazima izaliwe amani, izaliwe furaha. Hayo ni matunda yanayozaliwa kwenye matawi. Sisi ni matawi yake Kristo. Kristo alifanyika mti, akakuwa mti, akatuzaa sisi matawi. Na sisi matawi tunayo kazi ya kuhakikisha tunazaa matunda yenye afya, tunazaa matunda yenye afya. Na matunda yenye afya yametajwa ni matunda ya Roho. Roho yupi? Roho ya mwanadamu, the spirit man. Your spirit has to grow, has to mature to a level that you are able to produce, you are able to bear, you are able to reproduce fruits of the spirit. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipoweza kuzalisha matunda ya Roho, ambapo Mungu alipokuumba wewe kama roho kabla ya kuingia kwenye mwili, ni tabia na asili ya Mungu, anategemea uzae tabia za Mungu. Matunda yako lazima ya reflect aina ya mti. Kwa tutajuaje huu ni mti ambao hili ni tawi limetokana na mti fulani, ni aina ya matunda. Oh, glory to God. Ili tuweze kujua hii roho iliyoko ndani ni roho ambayo imebeba kitu gani, aina ya matunda, aina ya tabia, aina ya karakta, aina ya vitu vitakavyozaliwa kutoka ndani ya ile spiriti, ndiyo itakayotujulisha ya kuwa wewe umetokana na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo la ajabu anazungumza, napomalizia anasema kwamba hayo matunda yakikomaa, glory to God, yakidumu hayo matunda, anasema kwamba yanakupa ability ya kuomba lolote utakalo na Mungu atalifanya. Kwa kuna aina ya tunda lisipozaliwa na kukomaa ndani yako linakunyima ability na uwezo wa kumwomba Mungu afanye kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Pendwa mtazamaji, umekuwa ukinisikiliza wakati huu, umekuwa ukinisikiliza nazungumza neno hili ya kuwa Mungu amekuchagua ili uzae matunda. Your spirit has to influence your soul, has to influence your flesh, so that you be able to bear the fruits of the spirit. Unaweza kuzaa matunda ya Roho. And roho inayozungumziwa your spirit man. Wadahuza habaya hadija gahata. Pendwa mtazamaji, nataka niombe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaachilia nguvu na neema ya kusababisha roho ya mama huyu, roho ya baba huyu, roho ya kijana huyu, roho ya binti huyu kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo, yatakayomwezesha kuomba lolote kwa Mungu na Mungu aweze kulitenda kwa ajili ya utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, tamani sana kuzaa matunda ya Roho. Katika roho yako kuna matunda yatakiwa yazaliwe.
Yametajwa kwenye Wagalatia 5 mstari wa 22. Glory to God. Ulikuwa nami siku ya leo katika kipindi hiki cha Command Your Day. Nabii wa Bwana Joshua BM. Na Bwana amenipaka mafuta na neema na mafunuo katika kizazi hiki kuachilia neno lake na kutangaza mapenzi ya Mungu. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo: 0678 422 984, 0678 422 984. Glory to God. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana TikTok, Instagram, Facebook na YouTube. Jina ni moja tu, Joshua BM. Mungu akubariki sana, na wewe uende na ubarikiwe, ufanyike pia baraka katika jina la Yesu. Na itamkia siku yako imebarikiwa, na wewe ni mtawala kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.